MCL Digital.
Yanaweza kuhatarisha au kuathiri mchakato wenyewe. Yapo kama mnavyofahamu, ndugu waandishi, uchaguzi una joto lake. Kwa hiyo yapo malalamiko ya joto za kiuchaguzi, lakini malalamiko ya msingi ambayo yangeweza kuhatarisha mchakato wenyewe bado. Kwa hiyo kamati kama ilivyoahidi wakati wanazinduliwa na katibu mkuu hapa, tumeahidi kusimamia uadilifu, kusimamia demokrasia ndani ya uchaguzi wa chama kama vile ambavyo tunapigania demokrasia hii na uadilifu katika uchaguzi wa ngazi ya taifa kwa maana ya nchi. Ndugu waandishi, baada ya kusema hayo, nimeona kwamba tuwataarifu hii kwa muhtasari ili mjue kinachoendelea. Sasa kinachofuata hapa ni nini? Kwa utaratibu wa kanuni za uchaguzi ndani ya chama pamoja na katiba, majina haya ya wote waliorudisha fomu yatapelekwa kwenye vikao vya uteuzi, ambapo kwa mujibu wa ratiba ya chama vikao hivi vitaanza tarehe 1, vitaanza kikao cha kamati kuu ambapo chenyewe kwa mujibu wa katiba kina mamlaka ya kufanya uteuzi wa wagombea wa ngome zote za chama. Na alafu kutakuwa na kikao cha halmashauri kuu ambacho kamati tumetaarifiwa kitafanyika tarehe 2, ambapo kamati itapeleka majina ya wote wanachama waliorudisha fomu samani, na halmashauri kuu itachuja au itatoa sasa wagombea ambao wataenda kwa ajili ya kugombea kwenye nafasi za kitaifa za chama. Kwa baada ya wagombea kupitishwa, ndipo sasa kampeni zitaanza. Kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi, kanuni zetu za chama, kila uchaguzi au kila mgombea wana nafasi ya kufanya kampeni kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo kila baada ya vikao vya uteuzi wagombea watatangaziwa kuanza kampeni, na ratiba yetu ya uchaguzi, na iko faida yenu waandishi ili muweze kufuatilizia, uchaguzi wa mwanzo wa kitaifa kwa maana wa ngome ndani ya chama utaanza siku ya tarehe 8 mwezi huu wa tatu unaokuja, na unaofuata utakuwa uchaguzi wa vijana wa wazee zamani ambao utafanyika tarehe 9, na watamaliza vijana ambao utafanyika tarehe 10. Tumechagua mahususi wanawake kufanya uchaguzi wao tarehe 8 mwezi wa tatu na mitandao ya kijamii kwa wale wagombea waliochukua na kurudisha fomu kwenye chama chetu. Mpaka tunazungumza, kwa maana mpaka tarehe 26 zoezi lilipofungwa, wanachama zaidi ya 200 kutoka maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni wanachama wa ACT-Wazalendo wamechukua na kurudisha fomu wakiomba ridhaa ya wakikusudia kuomba ridhaa ya wanachama wenzao kuwapa dhamana ya uongozi katika chama hiki kwa nafasi mbalimbali za kitaifa. Na kama mnavyofahamu, mfumo wa chama chetu cha ACT-Wazalendo, nafasi ya juu kabisa ni nafasi ya kiongozi wa chama, na katika nafasi hii wamejitokeza wagombea watatu waliojitokeza kugombea nafasi ya kiongozi wa chama. Pengine mtakuwa na interest vile vile ya kujua wagombea wenyewe ni nani, kwa sababu nafasi yenyewe ni kubwa na nzito. Nafasi hizi, mgombea wa kwanza aliyejitokeza ni ndugu Ismail Jussa Ladhu, yeye ni mwanachama wa ACT-Wazalendo, na mgombea wa pili ni Joseph Mona, pia ni mwanachama wa ACT-Wazalendo, na Zitto Zuberi Ruyagwa Kabwe ambaye pia ni mwanachama wa ACT-Wazalendo na ambaye kwa sasa ndio mwenye kushika hiyo ofisi. Tuna nafasi ya naibu kiongozi wa chama ambaye mpaka tunazungumza na nyinyi, kwa maana mpaka tarehe ya mwisho ya urudishaji wa fomu, mwanachama mmoja tu Juma Saanane ndio amejitokeza kwa ajili ya kuwania nafasi hiyo. Juma Saanane ambaye ni mshauri wa chama. Nafasi ya mwenyekiti wa chama wamejitokeza wagombea watatu kuwania nafasi hiyo, na wanachama wenyewe waliojitokeza without particular order ni ndugu Nyangaki Kaheza Shilungushela, Ndugu Seif Sharif Hamadi pamoja na ndugu Yeremia Kulwa Maganja. Tunazo nafasi ya makamu mwenyekiti bara. Mpaka tunafunga zoezi hili tarehe 26 wamejitokeza wagombea na
Subscribe MCL Digital.